Nafasi peke yake ya kuitumia. Yale mambo ya pachua Tanga, pachika Tanga, weka pembeni.
Mgombea Mgau ameyasema hayo kwenye uwanja wa mpira Kangagani alipokuwa akizungumza na mamia ya wafuasi wa chama chake na wananchi kwenye uzinduzi wa kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Kwanza, na ndio kusema jambo la kwanza, nitawaangalia walimu kwa sababu sisi wote hapa tuliokuja hapa wote tumepitia kwa nani? Walimu ndio nini? Ndio kila kitu. Narejea kusema walimu kima cha chini ni shilingi 800,000. Tumeelewana? Hilo sitorudi nyuma. Na ninawaambia watu wa vikosi vya SMZ, mtapata mshahara kama jeshi la wananchi. Nyinyi ni jeshi letu la Zanzibar. Uwezekano huo upo.
Mgau alisema chama chake hakitoridhia watu wenye nia ya kuharibu amani na kitakuwa mstari wa mbele kupambana na watu watakaoleta chokochoko. Aliahidi kuyalinda na kuyatetea mapinduzi na kudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa maslahi ya vizazi vijavyo.
Tulia safari hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaingia Ikulu, na nawahakikishia, mimi naongea haya na kupeni uhakika, msijimchagua mimi jamani, Wazanzibari wote hatuwezi kuyabeza mapinduzi matukufu. Lazima nitasimamia mapinduzi yetu, kuwaenzi wazee wetu waliopambana katika nchi hii. Jambo lingine nazungumza wazi na
Sema mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho cha NRA Hamisi Ali Hussein alianza kwa kusisitiza amani na utengamano na kuvionya vyama vya CCM, ACT na Chadema kuwa
Hicho chama ikiwa ni ACT Wazalendo, ikiwa ni CCM, ikiwa ni Chadema, tunawaambia halahala na macho vyama hivyo vitatu, CCM, Chadema na ACT Wazalendo, kuja likadondoka tone moja tu la damu wataje.